Kunatokezea changamoto ambazo unakutia ni ngumu kuweza kuzipata moja kwa moja kutokana na kwamba tunatoa huduma katika maeneo mengi na makubwa.
Baada ya mafunzo leo kupata mafunzo leo na tumepewa vifaa vya kisasa kabisa. Mwanzoni mawazo, changamoto wananchi walikuwa nazo, lakini kwa hawajui wapi pa kuzipeleka.
Umekuwa ukiwasaidia sana wananchi, hasa hawa wa tabaka la chini ambao mara nyingi wanakuwa hawana mdomo wa kusemea, isipokuwa mfumo huu ndio umekuja kuwapa mdomo wa kufikisha zile taarifa zao.
Mwananchi anayewasilisha changamoto ama malalamiko kwenye Sema na Rais, maana yake kazungumza na rais moja kwa moja.
Tunazidi kuahidi kwamba tunaweza kushughulikia kero hizi kwa ufanisi mkubwa sana na wa kuridhisha.
Wito wangu kwao ni kwamba wahakikishe kwamba wanafanya kazi hii kwa ufanisi, lakini wana ule moyo na ari pamoja na uzalendo ya kutatua hizi changamoto kwa ajili ya kuipatia serikali ufanisi ule ambao unaotakiwa kama yalivyo malengo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi maalum, kipindi kizuri cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano ya Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra Sefu, karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, kitengo cha Sema na Rais bado kipo kisiwani Pemba kwa lengo la kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa taasisi mbalimbali na maafisa SNR, ambapo kwa wiki hii kitengo kimetoa elimu kwa maafisa SNR pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali. Na hapa tuwasikilize baadhi ya maafisa SNR wakiongea mara baada ya kupatiwa elimu hiyo.
Tunashukuru sana Ofisi ya Rais kwa kutuandalia mafunzo haya, na ni mafunzo ambayo tutaweza kuwahudumia wateja wetu kwa ufanisi zaidi, kwa maana ya kwamba mafunzo yanarahisisha katika kuleta taarifa, lakini pia namna gani ya kuweza kuwajibu wateja wetu na kuweza kuwahudumia katika yale mashaka yao ama malalamiko yao ambayo wanakuwa wanayawasilisha. Mfumo ni mwepesi na tunaweza kuutumia kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana Ofisi ya Rais kwa kutuletea mafunzo haya. Wito wangu kwa wananchi ambao wanakaa mbali, hawana haja ya kuhangaika, kupoteza nauli, kupoteza wakati wa kuenda kuzifata ofisi. Kila kitu kimerahisishwa. Umeme tunauza kupitia simu na taarifa pia tunapokea kupitia simu. Kwa hiyo ni just kuweza kutumia tu mfumo kuweza kufikisha taarifa, na sisi tutaweza kuzifanyia kazi kwa haraka tu iwezekanavyo.
Tunashukuru sana kwa mfumo huu ambao umeletwa kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli lengo lake ni jema sana, na ndio maana akaleta mfumo huu kwa ajili ya kuwepesisha kazi katika taasisi za serikali. Nikiwa kama mfanyakazi katika taasisi hii ya ZAWA, mfumo huu utatusaidia sana katika kwenda kutatua zile kero ambazo zilikuwa zinatokea katika maeneo tofauti ambako wananchi wetu wanapokea huduma hii ya maji. Ni ukweli ya kwamba kunatokezea changamoto ambazo unakutia ni ngumu kuweza kuzipata moja kwa moja kutokana na kwamba tunatoa huduma katika maeneo mengi na makubwa, lakini kupitia mfumo huu wananchi wataweza kufichua kwa haraka changamoto ambazo zinajitokeza kwa upande wa mamlaka ya maji, na sisi tutaweza kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa wakati. Ni shauri tu kwa wananchi mfumo huu kutumia vyema katika dhamira ile ambayo imekusudiwa, kwa maana ya kwamba kutafuta suluhisho la huduma ambazo zinatakiwa kupatikana kwa wakati ndani ya maeneo ambayo wanakaa.
Sisi kama Wizara ya Afya, kabla kuja mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi hapa Pemba, tulikuwa na changamoto kidogo ya kutokufika kwa wakati za changamoto na kuweza kupatiwa ufumbuzi. Lakini sasa hivi tunashukuru sana baada ya mafunzo leo kupata mafunzo leo na tumepewa vifaa vya kisasa kabisa. Mwanzoni mawazo, changamoto wananchi walikuwa nazo, lakini kwa hawajui wapi pa kuzipeleka. Lakini sasa hivi hata ukiwa kijijini, sehemu yoyote ile, ukiwa na simu yako, si lazima uwe na simu ya WhatsApp, simu ndogo tu unapiga simu kwa namba ile ambayo unazungumza moja kwa moja na changamoto yako inafika na inatatuliwa kwa haraka sana. Kwa hiyo tunampongeza Kwa dhati kabisa, kwa maono yake mapana na kwa lengo la kuleta ustawi mzuri kwa wananchi.
Sisi ni wawakilishi wa mfumo huu ambao tutaweza kuutumia kufanya kazi katika taasisi zetu, hasa ukizingatia taasisi yetu ya Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji inafanya kazi sana na wanajamii au inadili sana na wanajamii wakiwemo wajasiriamali pamoja na wawekezaji, na masuala ya kazi pia inapitia katika afisi yetu. Sasa kwa kupitia mfumo huu tutaweza kuwarahisishia wananchi kutatuliwa zile kero zao ambazo zinawakabili au kupata majibu na ufumbuzi wa haraka yale zile kero zao ama malalamiko yao wanayoyatoa kupitia afisi yetu. Naahidi kwamba tutaweza kufanya kazi inavyostahiki kama tulivyopatiwa mafunzo na tumeaminika kwamba tutaweza kufanyia kazi vizuri mfumo huu ili kurahisisha au kuisaidia serikali katika kutekeleza yale ambayo imejiwekea ama ilichokijikusudia kwa wananchi.
Ni mfumo mzuri na umekuwa ukiwasaidia sana wananchi, hasa hawa wa tabaka la chini ambao mara nyingi wanakuwa hawana mdomo wa kusemea, isipokuwa mfumo huu ndio umekuja kuwapa mdomo wa kufikisha zile taarifa zao. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba mfumo huu umeweza kutusaidia, maelekezo haya yameweza kutusaidia, na sisi ahadi yetu ni kuweza kufikisha maelekezo haya kwa wale watendaji wengine wa serikali ambao na hata watu binafsi ambao tulikuwa tunahisi kwamba mfumo huu labda una watu maalumu au labda ni wa serikali kuu. Kumbe mfumo huu unatuhusu sote, na sote kinachotakiwa ni kuweza kuwahudumia wananchi, kuwa wa kweli na kuwa wawazi, ili wananchi wazidi kuwa na imani na serikali yao.
Mara baada ya kuwasikiliza maafisa hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, nikikumbushe kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Mtazamaji, na sasa tukasikilize viongozi wa taasisi za serikali kutoka Pemba walioshiriki mafunzo hayo.
Kitengo hiki kinafanya kazi kubwa kwa sababu inaibua kero, lalamiko na masuala mengine ambayo yanahusiana na sekta yetu ya afya kwa upande wa huduma, upande wa hospitali, upande wa vituo vya afya na pia kwenye stahiki za wafanyakazi na maeneo mengine. Kwa hiyo kero zao zinapoletwa kwetu sisi tunazifanyia kazi. Sasa leo tumepata mafunzo juu ya mfumo mzima wa Sema na Rais kwetu sisi tukiwa kama wakuu wa taasisi na wale ambao wanatusaidia katika taasisi zetu kwenye kusimamia mfumo huu ambao ni maafisa SNR, ambao pia kwa leo watakabidhiwa vishikwambi ambao vitaendelea kuongeza chachu ya ufanisi katika kujibu kero, malalamiko na kutatua changamoto ambazo wananchi wanazipeleka au wanazituma kwenye mfumo huu. Wito wangu kwa wafanyakazi lakini na wananchi wote wa kisiwa cha Pemba na walio nje ya kisiwa cha Pemba, ambapo wataona lalamiko, kero Na chochote kile changamoto inahusiana na sekta ya afya, basi wautumie mfumo huu kwa kueleza maelezo yao kiusahihi na kwa kina, ili sisi kama viongozi na wenzetu ambao tunashirikiana katika kutatua kero hizi tuweze kuzitatua katika ile azma ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kutatua kero za wananchi, hasa kwenye sehemu nzima ya huduma kwa jamii. Sasa hivi tumepata mafunzo na yatatusaidia kuongeza ufanisi katika kujibu malalamiko na kero ambazo wananchi watakuwa wanaziwasilisha. Kwa hiyo ni mafunzo sahihi, yametuonyesha jinsi gani ambavyo tunatakiwa sisi kama maafisa masuul tufanyie kazi zile changamoto ambazo zinawasilishwa. Ziko changamoto ambazo zinapata majibu ya muda mfupi, ziko changamoto ambazo nyingine zina majibu ya muda mrefu, lakini yote kwa yote lengo ni kuondosha malalamiko, kuondosha changamoto, kuondosha kero zinazowahusu wananchi, lakini na nyingine zinazowahusu watendaji ambao tunao katika ofisi zetu.
Mafunzo yalikuwa ni mazuri, na ndani ya mafunzo tumeweza kuahidiwa maafisa wetu ambao watatumika kama ni maafisa wa Sema na Rais kuweza kupatiwa vishikwambi kwa ajili ya utatuzi wa haraka wa hoja na ambazo zitakuwa zimewasilishwa na kero ambazo zitakuwa zimewasilishwa na wananchi. Kwa kweli hakuna sehemu ambayo watu hawana uhitaji. Kwa kupitia wizara yangu ya kilimo, mara nyingi kumekuwa na changamoto ya watu au wananchi kuweza kupata maeneo au umiliki wa maeneo. Yako masuala ambayo tumeweza kujifunza leo kuhusiana na wafanyakazi, ingawaje kwa kiasi kikubwa sisi kero hizo zimepungua kwetu, lakini sana sana ni mambo ya mashamba, mambo ya misitu, mambo yanayohusiana na kilimo. Niseme haya ndio ambayo mara nyingi tumekuwa tunapokea kero, na kwa kiasi kikubwa pia tumeweza kujitahidi kwa kadri tulivyoweza kuyatatua. Na kwa kweli pamoja na kwamba tulikuwa elimu hii ambayo tumepata leo ilikuwa haijafika na hatukuweza kufeli, tumetatua kwa uzuri zaidi, ila kwa sasa tunazidi kuahidi kwamba tunaweza kushughulikia kero hizi kwa ufanisi mkubwa sana na wa kuridhisha. Kuna mambo kimsingi yametusaidia sana ambayo pamoja na kwamba ni wahusika wakubwa ambao tunaongoza taasisi, hatukuwa na uweledi nayo kwa kiasi kikubwa kama ambavyo kwa kweli leo tumeweza kufanikisha. Na mimi nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha taasisi hii, na kwa kweli imeleta chachu ya wananchi kuweza kusikilizwa kwa karibu sana kero zao na kuweza kupatiwa utatuzi au suluhisho za kudumu zilizo nzuri kama ambavyo wengi wamekuwa wakitegemea. Kwa hili tutoe shukrani zetu na tuseme kwamba tuwaombe wananchi wazidi kutumia huu mfumo, kwa sababu na sisi pia umeturahisishia kutoa majibu ya haraka ili kuongeza ufanisi wetu wa kazi, ila na watu wananchi na wenyewe wawe na mipaka katika kutoa zile hoja ambazo ni za msingi zaidi.
Tunapenda kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuanzisha mfumo huu. Mfumo huu kwa wananchi, kwa upande wa wananchi utaongeza ufanisi wa kuweza kuelewa majukumu mengi ambayo yalikuwa yanakuwa ni kero kwao. Aidha walikuwa wanahitaji kupata ufafanuzi lakini bila shaka walikuwa wamekosa kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa umewakaribisha kuwekwa kwa karibu na Mheshimiwa Rais kuweza kupeleka zile kero zao na baadaye kupatiwa taasisi kuweza kuzifanyia kazi. Lakini pili, kwa sekta elimu tunajua kwamba ni sekta kubwa na ni pana, inajikita katika kila sehemu. Bila shaka wananchi, wadau mbalimbali watakuwa na mambo mbalimbali ambayo wanaweza kutupatia kupitia mfumo huu na kuweza kujikita kuweza kuwafanyia kazi. Kwetu sisi mafunzo haya tunayapokea vizuri na yatakuwa ni chachu ya kuweza kuongeza tena ufanisi wa kazi, kwa sababu yataenda kutuibulia kero, kutuibulia mambo mbalimbali, kutupatia taarifa mbalimbali, aidha mzuri, aidha zile ambazo ni changamoto zinazoweza kufanya changamoto ambazo zinakwaza kwa namna moja ama nyingine kutokufikia malengo ambayo serikali imekusudia. Kwa hiyo tunapenda kutoa ahadi kwamba tutayafanyia kazi kwa vitendo, tutaingia katika mfumo huu wa Sema na Rais kuweza kupata zile changamoto ambazo wananchi zinawakwaza kwao, na sisi tuweze kuzipatia majibu kwa wakati ili tuweze kufikia ufanisi ambao serikali unategemea.
Mwananchi anayewasilisha changamoto ama lalamiko kwenye Sema na Rais, maana yake kazungumza na rais moja kwa moja. Lakini pia kulikuwa na mtazamo kwamba kabla ya kufika katika eneo hilo, basi wangetengeneza mazingira ya kufika katika taasisi husika, ili wakati akiwasilisha changamoto yake kwenye Sema na Rais, pia anakuwa na base kwamba alishazungumza na taasisi husika na tatizo lake halikufikia kutatuliwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii pamoja na mambo mengine kwamba si wananchi peke yao, hata sisi wafanyakazi ni tumepata uelewa kwamba ni jukumu letu, ni nafasi yetu kutumia mfumo wa Sema na Rais katika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo kwamba kwa ujumla wetu zinatuzunguka zinapata uchanganuzi, especially zile ambazo kwamba tumefika katika taasisi na kuzizungumza lakini bado hazijaweza kupata ufafanuzi. Na pamoja na kwamba ujio wa mafunzo haya unakusudia kuhamisha zile changamoto zinazowasilishwa kwenye mfumo moja kwa moja kwa watendaji, kwa zile ambazo kwamba zinawasilishwa kutokea kwa wananchi wanaotokea kisiwa cha Pemba. Lakini kwa kipindi cha nyuma ambacho kwamba tumekuwa tukizipokea kutoka makao makuu, tumeweza kufanya kazi vizuri pamoja na wananchi hao pamoja na wafanyakazi waliokuwa wanashughulika na shughuli hizi kama maafisa wa Sema na Rais. Lakini sasa kutatengenezeka wepesi zaidi na uchache wa muda wa kuzitekeleza, kwa kuwa moja kwa moja zitakuwa zikifika kwenye taasisi husika kwa upande hapa Pemba, nasi tutakuwa nafasi ya kuzitatua katika muda ambao utakuwa ni reasonable kabisa, tofauti na pengine hapo awali zilikuwa zinachukua muda mrefu kidogo. La mwisho niwashukuru watendaji wa Sema na Rais kwa uelewa ambao kwamba wametujengea na kututengenezea nafasi pia ya kupata mashirikiano ya karibu kwenye namna ya utatuzi wa mambo haya, kwani utatuzi wa jambo moja basi unaanzisha utatuzi wa jambo jingine. Kwa sasa itakuwa wamepunguza muda wa kutatua, lakini pia itakuwa tumetengeneza mazingira rahisi kwa wananchi, kila mmoja kwa wakati wake, kwa nafasi yake, kwa urahisi kabisa aweze kuwasilisha tatizo ambalo kwamba alishaliwasilisha katika taasisi, lakini utekelezaji wake umechukua muda mrefu kidogo.
Kweli katika siku ambayo tunasema kwamba Afisi ya Rais Ikulu Pemba tumefarijika, basi ni leo, kutokana na kwamba mafunzo haya yaliyotolewa, kwani tumeshuhudia wizara tofauti na mashirika zimehudhuria katika mafunzo haya ambayo leo hii yaliendeshwa katika Afisi ya Rais Ikulu kwa ajili ya kuwapa watu elimu kuhusiana na mfumo wa Sema na Rais. Kupitia mafunzo haya ya leo yatasaidia katika kuondosha zile changamoto ambazo zimetokezea na zinaendelea kutokezea, kwa sababu wananchi wengi sana walikuwa wanafika Afisi ya Rais Ikulu Pemba hapa kwa ajili ya kuja kutaka kusaidiwa kuingia katika huu mfumo. Kiukweli ni mafunzo mazuri sana na tumefarijika sana.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kuanzisha kitengo hichi, lakini nimshukuru Mkurugenzi Haji na timu yake kwa kuona kwamba kuna haja ya kufanya mafunzo haya ya Sema na Rais Mwinyi katika kisiwa chetu cha Pemba, na kwa kujumuisha taasisi nyingi zilizoko Pemba ikiwemo Afisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kwa ujumla mafunzo yaliyotolewa leo ni mazuri na yanaendelea katika kutatua changamoto ambazo zinawakumba wananchi na kwa ajili ya kuleta ufanisi serikalini kwa kutatua, kusikiliza na kutoa changamoto zote ambazo zinawakabili wananchi na maafisa mbalimbali wakiwemo katika serikali. Kwa hiyo mafunzo haya yataleta tija katika ufanisi wa utatuzi wa changamoto hizi. Kwa upande wa wananchi, mimi nitoe wito tu kwamba waendelee kutumia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, kwa sababu mfumo huu una lengo la kutatua changamoto zote ambazo zinawakumba wananchi katika masuala na sekta mbalimbali. Kwa mfano, masuala ya changamoto ya maji, changamoto inayohusiana na masuala ya umeme, lakini changamoto zinazohusiana na masuala ya miundombinu.
Kwa upande wa wananchi. Lakini hata zile changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya uwezeshaji na uwekezaji. Kwa mfano sasa hivi tuna mifuko mbalimbali ambayo haya yanatoa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali kujiinua kiuchumi. Sasa hata katika sehemu hiyo, kama kuna wale ambao pia nao wana changamoto, ni vyema wa kutumia mifumo hii yote kwa ajili ya kutatua changamoto hizi. Lakini kwa upande wa maafisa wa Sema na Rais Mwinyi, wito wangu kwao ni kwamba wahakikishe kwamba wanafanya kazi hii kwa ufanisi, lakini wana ule moyo na ari pamoja na uzalendo ya kutatua hizi changamoto kwa ajili ya kuipatia serikali ufanisi ule ambao unaotakiwa kama yalivyo malengo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri ndani ya wiki hii, tumsikilize Adila Kasim. Karibu.
Asante.
Za masiku, za safari.
Salama, Nashukuru.
Vipi, uko sawa? Uko salama?
Nashukuru, nilipigwa tu na kioma kidogo, lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nashukuru.
Watazamaji wanataka wakusikie, wasalimie kwanza, wanakuangalia.
Asanteni sana ndugu watazamaji, karibuni sana kwenye kipengele chetu cha SNR Mitandaoni. Ndani ya wiki hii SNR Mitandaoni, mwananchi anaitwa Shabani Mwalimu, ni kutoka vitongoji Chake Chake Pemba. Anasema hongera Rais Mwinyi kwa kuboresha miundombinu ya barabara za kisasa, umetuimarishia Micheweni kwa muda mfupi. Huwezi kuamini kama uko Micheweni kwa sasa. Hongera sana Rais Mwinyi, mitano tena.
Mitano tena.
Ya Micheweni na yani tumekuona kuna ng'ara.
Kwa mlivyokwenda ama tulivyoenda, wewe baada ya kupita kule Micheweni umeonaje ile barabara?
Kwa sababu sio kuionaje tu barabara, manake tayari unajikuta upo sehemu ambayo unaweza kupata huduma zote. Kule kuna viwanda vitajengwa, mahoteli yatajengwa, manake zile huduma ambazo zilikuwa zinakosekana pale Pemba zitapatikana kwa sasa.
Haya, SMS nyingine.
Anasema asalamu alaikum, naitwa Hamadi Yusuf Hamadi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kuthamini watu wenye mahitaji maalum. Tunakuomba Mheshimiwa Rais usichoke kutukumbuka na kututekelezea shida zetu, hususan sisi wa vijijini. Tunamuomba Mungu akulinde na akusimamie na ailinde amani ya nchi yetu. Hakika yajayo ni neema tupu.
Asante. Tunapata kuangalia sasa hivi kuna baskuli zimejengwa ziko nyingi sana.
Ndiyo.
Lakini pia tunaangalia na masoko nayo pia yapo. Tukipata kuangalia kwa kila sehemu ama kwa kila skuli, kila soko sasa hivi kumejengwa njia maalum kwa ajili ya wale watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia hapo hapo kuna skuli ambayo ipo Jendele. Hiyo ni kwa ajili ya watu kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wenye mahitaji maalum. Kuna skuli Mwanakwerekwe inaitwa Samia Suluhu.
Ndiyo.
Pia nayo ipo hivyo kwa ajili ya wale watu wenye mahitaji maalum. Yaani kila tunapoangalia kwa kile ambacho alichokiahidi Dr. Mwinyi tayari anaanza kutekeleza.
anatekeleza. Hii inaonyesha kwamba Ishra, kwamba zile yale maeneo yote ambayo yatakuwa na mkusanyiko wa watu wameangaliwa pia watu wenye mahitaji maalum, manake na wao wataweza kufanya kila kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati ule.
Tuendelee na SMS.
Anasema naitwa Dada Ruthi, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa upande wa Pemba. Kuna miradi mingi imetekelezwa. Ukienda mkoa wa Kaskazini, wilaya Micheweni, ndio huko tunako kuzungumzia. Kuna barabara zimejengwa za kiwango cha lami, kuna maskuli ya gorofa na hospitali za kisasa. Kwa kweli wananchi tunajivunia na Mungu aendelee kumpa afya njema Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi kaitekeleza na kwa alichokiahidi tayari
anakitekeleza. Tunaona bila hata kutoa maelezo mengi tunaona.
Tunaona, ndio. Sawa sawa, tuendelee na
Anasema naitwa Fatma Suleiman Ali, mkazi wa Mbuzini. Tunashukuru kwa kuwasaidia wajasiriamali wa mazao ya baharini kwa kuwapatia vifaa ikiwemo boti za uvuvi na mashine kwa wavuvi, boti kwa wakulima wa mwani na vifaa vyake vya uzalishaji mwani, kujenga mashamba ya kaa, samaki na matango bahari kwa wafugaji wa mazao baharini. Kwa hakika umewakomboa wananchi walio wengi kujikwamua kiuchumi.
Kuna kipindi nakumbuka tuliwahi kuenda kwenye shamba moja alipo Mkokotoni Kaskazini. Kule Mkokotoni kuna shamba lile la majongoo bahari. Yaani mna zaidi ya majongoo 2000 yanafika mpaka 5000. Yaani ni mtu ambaye tayari mwenyewe amewekeza anayefanya ile biashara.
Wameangaliwa, ndio tunapozungumzia uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu ndio huko. Hata kina mama nao wanao wakulima wa mwani na wao wamewezeshwa kwa ajili ya kupewa vifaa. Sasa hivi wamekuwa akilima Mwani, yani mwani umekuwa ukilimwa mwingi sana, tofauti na ile mwanzo. Kama kilo ilikuwa kilo 2, kilo 3, sasa hivi imezidi.
Na Ishra, hata ukiangalia matumizi ya mwani sasa hivi ni mengi mno.
Ndio, ni mengi ya.
Mwani unatumika kama ni tiba, mwani unatumika kutengenezea vyakula. Kwa hiyo mwani unavunwa mwingi sana Zanzibar.
Mwingi sana.
Na ukiangalia hii imekuja baada ya Dr. Mwinyi kuwawezesha wale wajasiriamali wa wakulima mwani.
Na wamewezeshwa kwa sababu tayari kuna kiwanda cha kuchakata mwani kipo kule Pemba cha Manangu, ambao hii ni fursa adhimu kwa akina mama pia.
Kwa kweli Dr. Mwinyi apewe hongera zake.
Kabisa kabisa kabisa. Tuendelee na SMS.
SMS yetu ya mwisho kwa leo anasema, naitwa Hamadi Ali Hamadi, mkazi wa shehia ya Kambini. Tunaunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali zote mbili, ya Muungano na ya Zanzibar, katika kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Tanzania.
Ndio.
Tunasimama na Mama Samia, tunasimama na Dr. Mwinyi mitano tena.
Tena hii tuseme heko Dr.
Dr.
Mwinyi na hongera Dr.
Mwinyi.
Mwinyi. Wananchi wamefurahi, wananchi kila anapopita wanaona sasa kweli aliahidi kipindi kile, lakini sasa hivi anatekeleza.
Na sasa anatekeleza. Kwa kweli nakushukuru sana. Sina la ziada, tuendelee kumpa pongezi Dr.
Asante sana
Mwinyi na kumuunga mkono.
kabisa. Na wananchi wasichoke, waendelee pia kumuunga mkono Rais Dr. Mwinyi, waendelee pia kusikiliza kipi ambacho nini anataka kufanya au anatarajia, kwa sababu kuna mengi atazidi kuyafanya ya maendeleo pia.
Ambayo yanakuja. Nakushukuru sana Ishra, asante sana.
Asante sana. Haya. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari za WhatsApp zinazoonekana mbele ya runinga yako na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii. Asante sana PBZ wadhamini wetu, lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Naitwa Ishra, tukutane tena wiki ijayo.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye.
Napenda nishukuru sana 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 tena sana.
Nashukuru
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo kabla hajapata.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dokta. Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.